The way, babe, when did you arrive?
I just landed a few hours ago. Yeah.
A few hours ago?
Yeah.
You were in UK or Paris?
Hi, babe. Kwani ulisahau? I was in Paris.
And talking of Paris, how is the show?
The show was actually great. I think Bien is one of our best performers.
Ah, Bien wanga mnyama. Huo ni mnyama huo huo. Huo ni mwamba huo.
And by the way, was it the only artist who was there?
Matata was there also. Their performance was actually great.
Hapana, kwani huko jua Matata pia alikuwa ana perform pale? Matata pia aliwa show pale.
Just a minute.
Mercy.
Yes.
Unaweza patikana saizi?
No, I'm off. It's my off day today.
Yeah, I know.
I have other commitments. I'm actually really quite far away, yeah.
Mzae ako area, nilikuwa nahitajika unaweza come tu nisaidie key yako akuje, lakini sasa ako area.
I'll be there in less than an hour.
Please, please. I know it's your day off, please.
Okay. Babe, I have to go. There's an emergency at work.
I thought you were not going to work today. What happened?
Whoever was supposed to be there isn't available, so I have to stand in.
Then in that case, where can I just drop you off?
Yeah, mdrop tu bro, ni Nairobi.
Yeah, sure.
Ni Kanairo.
Okay, let's go.
Hey, bro, nifagie nipige shot. Nipige shot pia wewe kwenda na huko.
Hi Steve, how are you?
I'm good, and you?
I'm fine, thank you. Have you gotten the replacement?
Yeah, I have like 3 guys waiting outside. And they're ready for the interviews.
Okay. Okay, can I see them?
Yeah, sure.
Akina Onyi waliamua wataenda.
I think walipata nafasi.
It's okay. Miracle, I'll be back, eh?
Jambo jambo.
Chingi vipi?
Salama.
Unaendelea vipi?
Niko poa, nashukuru.
Naona at least results ziko, Mercy anakusukuma.
Results ziko, Mercy ananipeleka vizuri japo kwa uchovu, lakini ako professional, tuko sawa.
Hiyo ni kawaida bro.
Na leo watu ni wengi huku, nini inaendelea?
Leo tunafanya recruitment na kuongezea professionals.
Eh?
Tuna recruit professional trainers.
Mpaka yule mzee Kiara.
Mzee Kiara?
Macho nyekundu huyo.
Tuna
Huyu anakuanga daktari. Huyu ni daktari, huyu ni mwizi. Lakini kuweni serious.
Lakini Chingi mzee huyu mfupi si ni professional.
Mzee?
Kiasi kitu uncle. Tukiingia huko ndani usijaribu kuongea uncle tafadhali. Sawa? Mimi ndio nitaongea. Tukiingia ndani usijaribu kuongea, sawa?
Kwa nini?
Eh?
Nani aliona tangazo?
Hao ndio nani?
Bila mimi ungejua itangazo.
Ah bana, singeona.
Sasa saa hizi nisiongee. Na mimi ni mtu mzima.
Hiyo ni sawa, yote ni sawa. Tukiingia ndani wewe nyamaza, mimi nitaongea sawa sawa.
Reasons?
Reasons. Uncle, umesoma?
Wewe ulikuwa unakula kwangu.
Ah, mimi nilikuwa umeenda shule.
Ukitoka kwa hiyo shule ulikuwa unapita kwangu unakula.
Sasa millennials mna reasoning aje? Mambo ya kukula na mambo ya elimu inaingia aje uncle? Eh? Ulifika class 4 first term. Alafu uko hapo na mimi nimesoma hadi nika graduate. Millennial mwenye amesoma hadi mwisho ni mjinga. Mwenye bado hajasoma kama wewe ni mjinga zaidi. Wacha nikiingia ndani nitaongea unyamaza sawa? Mtu wa class 4 unataka kuingia huko ndani uambie mambo, uende kwa mambo hello children ama home science. Eh?
So kwa kifupi unanidharau.
Eh. Wacha tu iko hivyo. Kama
Yes.
Mmekuja?
Ah, yes. How are you?
Fine, fine.
I'm Franklin Mokaya. Tuje kutafuta kazi.
Oh, nyinyi mmekuja interview?
Yeah.
Okay.
Yes.
Ah, sawa. Without wasting time tuende ndani.
It's okay. So you know.
Uko chill. Relax, relax.
Oh, yes.
Hi, what's your name, sir?
Yeah, yes. So my name is Franklin Mokaya and he is my uncle. Yeah.
So these are the professionals, and we've done with the interviews, but maybe I can ask them a few questions so that you can approve. So give me 2 components of fitness.
Yeah, we have cardiovascular, then we have...
Yeah, that's okay. That's okay. I told you. This young man mentioned 2 names of your muscles.
Oh, wow, unajua ukibeba maji kuanzia maji mtungi ya 20 liters. Fanya kazi ya kubeba maji mtungi ya 20 liters kuanzia gorofa ya chini mpaka gorofa ya 4. Umequalify. The only thing unahitaji improvement kwa sababu utaunga triangular hivi. Kama ni gym ya kujiundia mtaani ya box, it's easier kwa sababu unaweka simiti hii side, simiti hii side, na kama ni trailer mnatoa simiti mko watu wanne, kama ni trailer simiti then toeni simiti mbili mbili. It's so professional.
So, sir, I've decided to hire Mokaya. He's starting today, and then the two trainers wataanza on Monday.
Okay.
But ndugu, tafadhali hapa nilikuwa na hire only professionals and natafuta skills. So tafadhali utatu excuse kidogo.
Mnapatia mtu ana majukumu kazi, mnaacha mtu mzima.
Hapa hatuhai watu kwa sababu ya familia, kwa sababu ya majukumu yako, ni skills mimi natafuta. Sawa sawa.
Mokaya, umepata kazi? Mimi ni anko yako, wewe ni mtoto wa dadangu na I wish you all the best. Nakutakia mema kabisa. Nimefurahi umepata kazi. Nisaidie kibriti. Nisaidie kibriti.
Kibiti gani huyo anasema kibiti gani?
Namaanisha see me off, nipunguze stress yangu. Twende tuvute bangi kwa gate.
Steve, rules za trainer ni gani?
Yes. Wasitumie mihadarati.
Na hii ni mambo gani naona hapa? Kwanza mbele ya mtoto wangu. I'm so disappointed in you.
Ni nini inaendelea huku? Najua inihusu lakini hii nitaingilia kidogo. Jambo boss.
Habari.
I'm Ryan, nimekuja hapa one week ago. Nafurahia services zenyu huku Millennium Gyms iko sawa. Lakini Steve, nikiingia gym asubuhi nilikwambia nini ndugu yangu?
Uliambia juu mzee Kipara.
Jomze kipara, ukapuuzia. Sasa hii kwa lugha yetu ya Mombasa tunasema msiba kujitakia haina pole. Ah, boss, ni kama tunajuana.
Yes. Kweli.
Daktari.
Kutoka wapi wa wapi, wa Tanga ama wapi jamani?
Si ndio uliniuzia Panadol nitibie gas?
Mimi
Ndugu yangu kidogo niue. Kama si mambo na gym ningekufa. Otherwise, bosi, nilikuwa pale, nilikuwa nasikia vile mnaongea na kusema tu kweli, mimi namjua huyu ndugu. Ni ndugu wa mikosi. Ni ndugu wa mikosi sana. Sasa unaona sasa Gen Z amekuja kujitafutia, Gen Z amekuja kupambana, lakini yeye anakuja haribie Gen Z kazi. Time yako ulikuwa nao, kazi ilikuwa ni kufundisha wasichana kuendesha baiskeli.
Ali waste.
Uliwaste, unakuja kuharibia Gen Z kazi.
He wasted it. Yes.
Yaani wewe ni mtu wa mikosi.
ni anko yake, mimi ni anko yake, kwa naweza mharibia kazi.
Ndio.
Ankona kwanza hata shule ulimalizia class 2, kazi ni kusumbua watoto wadogo.
Eh?
All the best.
Acha bwana, acha bwana.
Ah, we Kiara.
Toka bwana. Tupatie nafasi bwana.
Wewe ni mtu wa mikosi. Enda wewe si mtu wa maana sana.
Aishie huyu. Tupatie nafasi ndugu yangu.
Na nilikwambia nitakufungia.
Natoka kiendanga huyu.
Nilikwambia nitakufungia.